Siku chache baada ya wakazi 3,000 kubomolewa na bwenyenye mmoja huko Msambweni Voi, wakazi hao leo wamevamia kundi la vijana waliokuwa wakiweka uga wa ardhi hiyo kabla ya kupiga mmoja na kupata majeraha mabaya ya kichwa na kifua. Aidha, wakazi hao wenye hasira vilevile walikataa kusikiza viongozi hao katika mkutano, kama Hezron Kimari anavyoarifu kutoka eneo la Msambweni mjini Voi, kaunti ya Taita Taveta.
Familia zaidi ya 3,000 hapa katika kijiji cha Msambweni, eneo bunge la Voi, kaunti ya Taita Taveta, limeweza kuchukua mkondo mpya pale ambapo zaidi ya familia hizo 3,000 ziliweza kuvunjiwa nyumba zao na kampuni inayojiita Sparkle ambao wanasema ndio wamiliki wa ardhi hii. Na leo hii tukio ambalo limeweza kushangaza wengi ni kwamba baadhi ya makundi ya watu walionekana kuanza kuweka uga ama kuchimba mashimo na kuweza kuweka uga katika eneo hili ambalo hivi sasa lina utata. Na kufuatia hiyo, baadhi tu ya wananchi waliokuwa na hamaka na hasira waliweza kupiga mmoja wao, na hivi sasa anaendelea kuuguza majeraha mabaya. Na tupate tu kauli ya kusikia baadhi ya wananchi wakitueleze pengine hadi kufikia sasa nini kinaendelea na tukio hili la wanalichukulia vipi wao kama wananchi wa hapa.
Watu wamefika hapa wanaweka fensi, na jana tulikuwa na viongozi, tulikuwa na Chome, Mwaruma na Azar na Anisa, na tukawa tunaongea, lakini mkutano bahati mbaya ama nzuri ulivunjwa huo mkutano ukuwa. Lakini nashangaa hii mambo imestopishwa tena, kwa nini tena wanatuwekea fensi? Hii ni madharau wanatuonyesha kwa sisi hatuna haki, sisi ni wanyonge. Kwa hivyo mimi naonelea vile nimeitwa, wacha nisikize hao wenzangu vile wameniita. Kama itakuwa ni mbaya, wacha tuamue mbaya mbaya.
Wametubomolea nyumba, tunalala nje, hatuna mahali pa kwenda. Alafu saa hizi watoto wetu hata hatujui wanarudi vipi shuleni. Alafu saa hizi wanakuja kutuwekea beacon za nini? Hata kama ni mkubwa aina gani, hana huruma. Yeye hana huruma na watoto. Saa hizi tunahangaika kila mahali, hatuna mahali pa kulala. Ni nini anatuonyesha? Hatutakubali. Watupatie haki yetu. Hatukupewa court order, hatujaona. Hatujaona court order yoyote. Ni nini wanatuonyesha? Hapana, waende watuonyeshe ukweli. Saa hii ukweli utuonyeshe. Kia fence, tuko ndani pale tunalala nje na watoto. Kwa nini tuwekea fence? Kwa nini? Kwa nini? Leo watoto wameenda shuleni. Enda. Watu hawajaenda shuleni. Tufanye nini? Tufanye nini sisi? Tufanye nini sisi? Tumechoka, tumechoka. Tumechoka kabisa. Haki tu tunataka.
My mom, mlikuwa wapi when we needed you? Tulihitaji hata chakula. Don't point at me. We needed you. Where were you? Walikuwa wanakuja, nyinyi ni serikali. Where were you? What were you doing? You are just standing there. You've been telling us. No! You've been telling us that you're going to solve this thing. Where were you? Where were you? Where were you? Usiniulize tena natakaje. Don't talk to me like that.
Tulia.
Usiniulize natakaje.
Kuna wale wenye hapana mahali pa kulala leo. Tumetoa nyumba 51 kwa Mustafa waende walale pale, na wale wenye
This is a joke. This is a joke.
umeuliza sawa, umeuliza solution bro.
Jana mimi nimelala nje na watoto wangu, kutegemea hakuna.
Sawa mama, tutakupea nyumba ulale.
51, what is 51?
Sawa sawa sawa.
Kuja
Sasa
You will not try and calm us down bila kuuliza maswali na kujibiwa.
haya
Let me ask the question.
haya, ngoja kidogo.
Naam, haya yanatokea wakati ambapo pia viongozi wa kaunti hii ya Taita Taveta wakiongozwa na seneta wa kaunti hii, Seneta Johnes Mwaruma, vile vile mbunge wa eneo hile Hamisi Chome, waliweza kuwa na wakati mgumu kuweza kuongelesha wakazi wa maeneo haya ama waathiriwa wa uvamizi huu ama ubomoaji huu hapo jana, katika kile ambacho wananchi wanaona ni hasira na wakilaumu tu viongozi wao kwa kuzembea, kushindwa kuwatetea hadi kupoteza mali zao. Lakini kutoka kwangu hapo Voi, hayo ndio niko nayo kwa sasa. Pengine taarifa kamili nyingi kuhusiana na kisa hiki tutaendelea kuwapatia katika taarifa zetu za saa 1 na za saa 3 usiku. Naam, nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Shukran Hezron Kimari. Na wakazi wa mtaa wa